Oya.
Oi bro.
Ah, jikaze jikaze.
Sawa sawa safi.
Jikaze kuwe kaa sisi.
Yaani hivi wewe wataka kunywa chai na hujamaliza kuosha vyombo? Atakayeosha vyombo ni nani? Sasa hivi. Babe. Usikunywe hiyo.
Mbona?
Ah, usikunywe nisheka sasa. Sasa nakwambia usikunywe sukari.
Siskai tu kidogo.
Ah ah.
Babe, naona muda imeenda. Naomba nipatie koti, nachelewa. Sawa, acha tuonane jioni.
Ah, sawa.
Aya.
Kuna watu duniani wana roho ngumu, hawaogopi kupoteza wala kudhurumu. Kuroga na kuua kwao majukumu ni rahisi sana.
Mwambie, nimeshapatikana. Babe.
Yes, babe, yeah.
Babe. Si acha nikimbie. Kuna yule client wangu nilikwambia mwenye nilisema nikamsuke kabla aende zake ile harusi.
Oh.
See you have a good day. Tunaona baadaye.
Good day too.
So take care. Okay. Huyo akiamka asahau kufanya zile kazi zake ule duvule.
Sawa, sawa. Ah, Anita. Ah, amekuja. Bro, amka amka. 2 minutes from now kuna mgeni wangu anakuja. Naomba ufanye fanye haraka, niko na mgeni. Tafadhali, nakuomba. Amka amka. Amka.
Uchawi na njaa miksa usaliti, migogoro hakukaliki, imejaa visa vitimbwi. Kuna watu duniani wana roho ngumu, hawaogopi kupoteza wala kudhurumu.
Kuroga na kuua kwa majukumu ni rahisi sana. Tena usiwaze kujiua wala kunywa sumu. Ujasiri wako kwako ndiyo nguzo adimu. Mpaka ndugu nao wamekosa ubinadamu, watakuchanganya. Maisha yana